Natambua ya kwamba kwa wapenzi wengi ambao wanatazama filamu za Kichina tayari wameshakwisha kujiuliza swali hili, kati ya Jet Li lakini pia Donnie Yen, nani ni mkali kuliko mwenzake? Ni kutoe wasiwasi ya kwamba wawili hawa walishawahi kupigana kweli kweli, wala sio kuigiza. Nani alishinda? Tuongozane sote katika video hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Miongoni mwa tukio kubwa kweli kweli ambalo liliwahi kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni pale Donnie Yen alipoweza kumvunja kidole Mike Tyson katika ile filamu ya Ip Man. Hakika Donnie Yen kwenye suala la kupigana ngumi yuko vizuri kweli kweli. Wacha tuweze kuangalia wawili hawa. Kwanza kabisa, Jet Li yeye aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 26 April ya mwaka wa 1963. Hivi sasa ana umri wa miaka 59 na alizaliwa pale Beijing, China. Na Donnie Yen yeye aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 27 Julai ya mwaka wa 1963, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 59. Hivyo basi wawili hawa waliweza kuzaliwa mwaka mmoja, kwa hivyo hata umri huwa wanalingana. Wanapokuja kutofautiana ni kwenye mwezi tu. Mnamo mwezi wa 4 ndipo Jet Li aliweza kuzaliwa, lakini Donnie Yen yeye aliweza kuzaliwa mnamo mwezi wa 7. Hivyo Jet Li ni mkubwa kuliko Donnie Yen. Na Jet Li alipokuwa na umri wa miaka 8 ndipo alipoanza rasmi kujifunza mafunzo mbalimbali ya ngumi ikiwemo wushu, na alipofikisha umri wa miaka 12 alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kupigana ngumi, na aliweza kuingia katika mashindano mbalimbali, ambapo mashindano hayo alikuwa akipigana na watu wazima, yani alikuwa akipigana na mtu mwenye umri wa miaka 20, alikuwa akiwapiga watu wenye umri wa miaka 30. Waliweza kupigwa na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 12 tu. Tukirudi katika upande wa Donnie Yen, alikwenda kupata mafunzo katika chuo cha Master Wu Bin, ambapo katika chuo hicho hakujua ya kwamba chuo hicho ndipo anapojifunzia Jet Li. Hivyo Jet Li na Donnie Yen waliweza kukutana katika chuo cha Master Wu Bin, ambapo waliweza kujifunza wote mafunzo mbalimbali. Hakika vijana waliweza kuiva kweli kweli, lakini siku moja Donnie Yen alitaka kumletea ubabe Jet Li. Hakika aliweza kujutia uamuzi wake, kwa sababu katika pambano hilo aliweza kupigwa vilivyo kweli kweli, yani unapigwa huku unaelekezwa, unatakiwa ufanye hivi. Donnie Yen alipigika vilivyo mbele ya Jet Li. Donnie Yen kwa hasira akaamua kuondoka katika chuo hiko, akaenda kujifunza katika chuo kingine. Hakika Donnie Yen aliweza kuvamia mtumbwi wa kibwengo, lakini baada ya miaka 15 kuweza kupita, wawili hawa waliweza kukutana tena. Baada ya kuweza kupigwa kwa Donnie Yen, waliweza kukutana katika filamu ambayo inafahamika kwa jina la Once Upon a Time, ambapo katika filamu hiyo Jet Li alikuwa kama ni mwigizaji nyota kweli kweli, kwa sababu yeye alianza kupata umaarufu kabla ya Donnie Yen. Donnie Yen yeye umaarufu alikuja kuupatia katika filamu hiyo. Wakati huo Jet Li yeye alikuwa tayari ameshakwisha kuwa star wa filamu. Hakika filamu hiyo ilipendeza kweli kweli kwa wawili hao kuweza kupigana mikono ndani ya filamu hiyo. Kama hujawahi kuitazama filamu hiyo, chonde chonde na kusi uende kuitazama, kwa sababu ni miongoni mwa filamu bora kweli kweli. Miongoni mwa tukio maarufu kweli kweli ambalo Donnie Yen alishawahi kulifanya ni kuweza kuwapiga watu 8 waliomletea za kuleta. Aliweza kuwapiga vilivyo, hawakuweza kurudia tena wale watu ambao waliweza kumkorofisha Donnie Yen. Inasemekana kuwa hivi sasa wakiwa wana umri wa miaka 59, Donnie Yen pamoja na Jet Li wakipigana kwa mara nyingine, Jet Li atapigwa vilivyo kwa sababu moja, sio kwamba Donnie Yen ana uwezo wa kumpiga Jet Li, hapana, lakini Jet Li ana matatizo ya moyo, kitu ambacho mapigo yake ya moyo yana uwezo wa kudunda kwa kasi ya 160, ambapo kwa mapigo ya moyo ya mwanadamu wa kawaida hayako hivyo. Mwanadamu wa kawaida mapigo yake ya moyo huwa yanadunda kwa kasi ya 60 mpaka 100, lakini kwa upande wa Jet Li yeye akiweza kufanya kazi nzito, bas mapigo yake ya moyo yanaweza kudunda mpaka 160. Hivyo akiingia uringoni pamoja na Donnie Yen ni rahisi sana kuweza kupigwa, kwa sababu ataumia moyo juu ya kuwa na matatizo makubwa ya moyo. Hakika wawili hawa ni watu ambao waliweza kujizolea umaarufu kweli kweli pale nchini China. Je, mtazamaji, kati ya Jet Li lakini pia Donnie Yen, wewe ulikuwa ukimkubali yupi? Niandikie hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.